Wasaidia, lakini inaweza wasaidia kama serikali inaweza ingia kati na iweze kuwasaidia.
Na asante sana. Hao ni warembo ambao wamefuzu katika fani hiyo, basi tunawapa hongera na tunatakia kila laheri katika kubuni nafasi za ajira. Moja kwa moja basi tunafungua kipindi cha Dau la Elimu, ambapo ningependa basi kuchukua fursa hii adimu na adhimu kuwatambulisha wageni wangu studioni, na vile vile kama kawaida basi wewe mtazamaji uko na uhuru wa kuchangia katika mdahalo huu kwa kutuma arafa katika nambari 22155. Ni arafa bila malipo, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Tuma arafa yako na utupe maoni yako kuhusu mchango wa dini katika masuala ya elimu nchini. Ndiposa basi moja kwa moja ningependa kumtambulisha ndugu Muhammad Abdalla. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Wewe ni director katika labda tufafanulie kidogo.
Katika msikiti wa Jamia, kitengo cha dini na masuala ya kidini, ni mkurugenzi.
Msikiti wa Jamia, ndio. Naam. Aha, asante sana.
Naam.
Alafu vile vile tuko naye ndugu yangu Jonathan Wesaya ambaye ni mchambuzi na mtafiti wa masuala ya elimu. Karibu sana Wesaya.
Asante kaka Frank.
Basi ndugu mkurugenzi, ningependa labda tu tufafanulie kwamba kwa ujumla mchango wa dini ya Kiislamu katika masuala ya elimu, labda mnashughulika vipi ili kuhakikisha kwamba elimu ni jambo ambalo limepewa nafasi yake katika dini ya Kiislamu?
Elimu katika dini ya Kiislamu ina mchango mkubwa.
Naam.
Sasa inategemea mchango wa aina gani. Kuna mchango wa kifamilia, kuna mchango wa mtu binafsi, kuna mchango wa kifamilia, kuna mchango wa jamii na kuna mchango wa jamii ya kilimwengu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuanzia mtoto anapokuwa mdogo, kuna mchango ya kwamba yule mtoto ana miongoni mwa haki za kidini ni lazima apatiwe malezi na apatiwe masomo yaliyo mazuri.
Naam. Aha. Ndio.
Kulingana kwa sasa pengine gharama za elimu zimekuwa juu, hususa kwa zile shule ambazo zinaleta matokeo mazuri.
Ndio.
Utakuta kwamba familia ya kawaida haiwezi kumudu, lakini ikiwa familia baba na mama wanaweza kuchangia na hususa mama, basi huyu mtoto anaweza kunyanyuka akiwa na elimu.
Naam. Ndio.
Elimu katika Uislamu mchango wake si elimu kama elimu, kwa sababu elimu kama elimu haina manufaa. Elimu inatakana iwe itamjenga yule kijana ili atakapokuwa mtu mzima na yeye kusomesha awe atacheza dauru yake ambaye ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa hivyo familia ndio chanzo cha elimu katika Uislamu. Sasa akitoka hapo akiwa sasa mtoto yuko makamu wa kuweza kwenda madrasa.
Ndio.
Ukizungumza madrasa ni shule ya Kiislamu ambayo anapatiwa mafunzo ya awali, kama vile mtoto anavyokwenda chekechea ya masomo mengine, kuna chekechea za madrasa.
Naam. Aha. Yes. Ndio.
Akitoka hapo ende shule ya msingi, kisha kuna shule ya katikati, kisha kuna shule ya juu.
Aha.
Kutoka hapo sasa ima anaweza kwenda katika taasisi za juu za elimu kama college au atakwenda katika vyuo vikuu.
Aha.
Sasa mchango wa Uislamu ni kwamba unamjenga yule kijana ambaye anasoma awe ana majukumu yake kuanzia yungali mdogo, awe na majukumu ya kuweza kusaidia wengine, majukumu katika jamii, majukumu ya kimaadili na majukumu ya kuweza kusomesha wengine mbali na ule udogo wake.
Ndio. Ndio. Alafu vile vile ningependa labda utoe ufafanuzi kidogo kuhusu chuo kikuu ambacho kinaitwa Umma.
Naam.
Chuo cha Umma kinahusishwa na Uislamu, na hata nilipotembelea maeneo hayo jana nilikuta ni chuo ambacho kumbe huenda Wakenya wengi hawajui kwamba kuna chuo kama kile pale. Kwa hivyo labda ungependa kufafanua kidogo kuhusu hicho chuo.
Naam. Chuo cha Umma kimepiga hatua kubwa.
Ndio.
Chuo cha Umma kilikuwa ni college tu ambayo iko Thika ya kuweza kusomesha masomo ya sheria ya Kiislamu pamoja na masomo ya kidini ya Kiislamu peke yake.
Ndio. Naam. Aha. Aha.
Lakini baada ya muda na vyeti vyao vilikuwa wamejiunga au wameshirikiana na chuo cha kimataifa ambacho kiko Khartoum, Sudan.
Ah.
Sasa mitihani ilikuwa inatoka kule, wanafunzi wa hapa wanafanya mitihani, kisha shahada pia zinatoka kule. Kisha baada ya kukua kidogo na kupata eneo sehemu ya Kajiado, Wameweza kupanua na kuongeza masomo mengine kama masomo ya kompyuta na masomo ya biashara na masomo ya udaktari na utabibu.
Ndio.
Kwa hivyo kinakuwa hivyo polepole.
Na walimu wanaofundisha pale labda ni walimu Waislamu pekee yao ama Wakristo pia wako pale?
Sasa mimi sitakuwa na habari na hilo kwa sababu mimi sihusiki sana na hapo.
Naam.
Lakini ikiwa kuna masomo taban masomo ya kidini na sheria, huwezi kumchukua mtu ambaye si wa dini ile kuweza kusomesha.
Ndio.
Na kwa sababu masomo yenyewe
Ah, kweli kweli kabisa.
yanafundishwa kwa lugha ya Kiarabu, inaweza kuwa ni changamoto kubwa, mbali na kwamba huyu mwalimu mwingine ambaye si Muislamu anaweza kuwa na stakabadhi, amefanya pengine shahada ya tatu au PhD katika masuala ya dini ya Kiislamu, lakini lugha inaweza kuwa ni changamoto.
Aha. Aha.
Lakini masomo mengine natarajia ya kwamba kunaweza kuwa na walimu au maprofesa ambao si Waislamu wenye kufundisha kama biashara, kompyuta na masomo mengine.
Aha.
Lakini nyinyi watafiti, waandishi wa habari, mnaweza kwenda mkaangalia na mkajua kuko vipi yani.
Lakini kabla sijaenda kwake Jonathan Wesaya, ningependa labda bado tu pale katika chuo cha umma nimeona kuna maadili kabisa ukiona wale wasichana wamevaa buibui ama baibui, kule Tanzania wanaita baibui.
Naam. Naam.
Maadili yanasisitizwa vizuri kabisa. Kwa hivyo labda ungependa kutoa ushauri kwa vyuo vingine kwamba viige mfano ule ambapo maadili yanasisitizwa.
Naam. Kwa sababu kama nilivyotangulia, kama ulinipata vizuri, kwamba elimu peke yake haitasaidia.
Naam.
Elimu lazima iende sambamba na maadili.
Kweli.
Maadili yakiwa mazuri, au mtoto anapolelewa elimu na maadili yakakuwa vile, hizi changamoto nyingi tunazozipata za rushwa kila siku, corruption na mengine, kama kuna jinsi sasa hivi tumepata, umeonyesha habari kidogo ambayo imetokea Nakuru kwa mwalimu mkuu kuweza kumnajisi msichana na hivyo kumharibia saa nyingine maisha yake na pengine kumwambukiza magonjwa hatari.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo maadili ni kitu muhimu sana, na maadili yanaanza katika mavazi. Unajua kuna changamoto kubwa, mbali na kwamba huenda kwamba mwanamume au mwanamke hana haja ya kuweza kuingia katika masuala ya mapenzi, lakini anapomwona amekaa vibaya, inaweza hata ule moyo nao ukatamani.
Ndio.
Na unapotamani sasa, ndiyo inakuwa sasa hatua ya pili, hatua ya tatu, mpaka unaenda katika hatua ya kuweza kuwa na utovu wa maadili.
Naam.
Sasa maadili yanaanza katika mavazi kama unavyosema, ikiwa ni buibui au ikiwa ni baibui au ikiwa ni hijabu, kisha sasa na maadili mengine.
Ndio. Ehe.
Na katika vyuo au hata katika zile madrasa au shule za Kiislamu za msingi, utakuta kwamba watoto wanafundishwa maadili kuanzia wachanga, ili wanapokuwa waweze kuweza kuathiri wengine katika yale maadili yao ambayo ni mazuri.
Ndio. Ndio. Na kwa hivyo basi ningependa nimhusishe ndugu Wesaya, wewe ukiwa mtafiti wa masuala ya elimu, basi umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana mchango wa mashirika ya dini katika kukuza elimu nchini. Kuna dini za Wakristo, kuna shule zinaitwa Saint whatever, Saint Jesus, Saint Joseph na kadhalika. Kwa ujumla, dini ina mchango upi katika kuleta elimu iwe katika kiwango kinachofaa?
Hatuwezi kuzungumzia mchango wa dini yoyote ile na masomo nchini Kenya bila kuzungumzia historia ya taifa zima.
Ndio.
Kwa sababu wakati wa kabla ya ukoloni, biashara ambazo zilikuwa zinafanywa na Waarabu na Wahindi walipokuwa wakisonga, basi walihitaji watu wa kuwasaidia. Hapo ndipo shule za kwanza zikaanzishwa, makanisa yakajengwa, misikiti ikajengwa. Na unapoangalia kutoka Lamu kwenda hadi Busia, utapata kwenye njia iliyofuata biashara, basi hapo hapo kuna kanisa na hapo hapo kuna msikiti.
Ndio. Yeah.
Uchumi wa sehemu eneo kanda ya Afrika Mashariki ulitegemea hiyo biashara, na hapo ndipo mambo ya elimu yalipoanza kuchipuka. Na kutokana na hali hizo ndio tunaweza kuzungumzia, tukizungumzia dini ya Kiislamu utapata msomi kama Profesa Ali Mazrui marehemu, ambaye familia yake na washiriki wa familia hiyo walikuwa ni wasomi wa dini ya Kiislamu.
Ndio.
Na Ali Mazrui profesa marehemu akajitokeza Na akaweka mchango wake duniani, akatambulika. Na ni msomi ambaye alikuwa na ukakamavu wa aina yake, kwa sababu alikuwa Mkenya, lakini ukikwenda Tanzania utapata wanamzungumzia kwa ufasaha, utadhani ni Mtanzania.
Ndio.
Alisoma Uganda kidogo, ukikwenda Uganda wanamzungumzia kwa fahari, kule Zanzibari. Lakini pengine ni hapa tulikuja kugundua alikuwa ni mtu wa muhimu dakika zake, miaka yake ya mwisho.
Aha.
Lakini alikuwa amechangia kwa sababu alichangia kwenye fasihi, alichangia masomo ya sayansi ya kisiasa, Kiswahili pia na utamaduni wa Kiswahili na dini na upana wake. Na alikuwa mtu ambaye alisema hawezi kuwa ukishiriki siasa ambayo haina manufaa kwa wananchi. Alisema dini si dini kama haimfai mwananchi ambaye yafaa awe anashiriki dini hiyo.
Ndio.
Kwenye dini hizi za Kikristo ukiangalia pia shule za kwanza miaka ya 20 zote zilianzishwa kutoka pwani kwenda magharibi mwa Kenya, pia zilikuwa ni hivyo hivyo. Na kuna miji na masoko ambayo yalianzishwa kutokana na biashara hiyo, na hapo hapo kukaanza kuwa na shule. Wengi wetu tungekuwa hatungeenda shule kama dini hazingeingia. Nina ndugu zangu wawili ambao wananifuata mimi, walisoma kule Mumias Muslim Secondary School.
Ndio.
Mimi nilikwenda shule ya wamishonari ya Katoliki kule Bungoma, St. Mary's Kibabii. Nikiwa mchanga nilikuwa shule ya msingi kule Butere ambayo ilikuwa inasimamiwa na Waanglikana. Sasa ni mimi mtu mzima hivi ni dini na madhehebu tofauti yamechangia mimi kuwa msomi niliye siku hii. Yeah.
Ndugu Muhammad Abdalla, labda tu mchango wako ningeomba kuhusu swala hili kwamba iweje basi tunaposisitiza maadili, na madrasa pale ambapo watoto wanakuzwa vizuri katika mazingira ya dini, iweje basi walimu wengine basi wanaamua kufundisha kinyume cha jinsi inavyohitajika, kwa sababu sasa hivi tunazungumza kuhusu watoto wengine ambao wanakuwa radicalized. Sijui swala hili mnalitilia maanani vipi katika utawala mzima wa Kiislamu?
Utawala mzima wa Kiislamu unakwenda sambamba na mafundisho ambayo yako katika Qur'ani.
Naam.
Na mafundisho ambayo yameletwa na mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu rehma na amani zifikie yeye.
Naam.
Na taban Mtume Muhammad ilikuwa ni uendelezi wa ujumbe ambao umeanza kwa nabii babu yetu Adam.
Naam.
Ukaja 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 mpaka kwake.
Ndio.
Sasa kwa sababu moja au sababu nyingine, ima kwa maslahi ya kibinafsi au kwa sababu ya kutoelewa, utakuta watu wengine wanakwenda na mfumo mwingine wao, mfumo ambao hauko. Sasa katika kuwa na mifumo hii, msomi mwanzo katika Uislamu ana ile haki ya kuweza kuchambua aya, kuchambua hadithi na akatoka na ufumbuzi fulani.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa katika ufumbuzi huu ambao ametoka, ambao inaitwa ijtihadi katika Uislamu, anaweza kuwa amepatia na anaweza kuwa amekosea.
Ndio.
Lakini sasa ukirudi katika misingi kabisa, msingi wa Kiislamu ni kuweza kuweka mizani.
Ndio.
Uislamu hauendi kuliani sana wala kushotoni sana. Msingi wake ni wakati kati na kati. Hata katika ibada tumeambiwa ibada kama ya swala nyingineyo hufai kufanya mpaka ukakosa kufanya majukumu mengine. Sasa huenda wale ambao wana fikra moja au fikra nyingine, ima kwa kutoelewa zile nas, zile chimbuko, zile aya ambazo zipo, au kwa sababu ya maslahi.
Ndio.
Kwa sababu siku hizi hata dini zenyewe nyingi au wale ambao wanaendesha dini inakuwa maslahi ndiyo mwanzo, kisha mengine nyuma. Kwa hivyo ikiwa mwalimu mwenyewe ni hohe hahe, hana chochote, na katika madrasa tofauti na shule ambao wazazi wanalipa, madrasa nyingi Zile karo ambazo zinalipwa ni ndogo mno kwa kiasi ambacho kwamba haziwezi kumkimu yule mwalimu kimaisha.
Ndio.
Sasa lazima atafute njia mbadala. Sasa ikiwa atakuwa mtu amekuja au shirika limekuja ambalo halitambulikani, mkono wa nyuma, mkono ambao haonekani, ikamwahidi mtu ya kwamba itamboresha maisha yake, unaona lile wimbi linaweza kumchukua na akaingia kwa kutaka au kwa kutotaka. Swala la pili ni kwamba kuna baadhi ya aya, baadhi ya walimu wanazitoa katika ufahamu sahihi ulivyo.
Ndio.
Sasa unavovitoa, mbali na kwamba huenda mara nyingi huwa tunakwenda tunazungumza na mtu ambaye ufahamu wake sio katika dini, lakini sasa mwisho itakayobakia ni kwamba yeye atabakia na ufahamu wake na huwezi kumlazimisha, kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimishana katika dini, kwa sababu ile haki iko wazi na batili iko wazi, lakini kuna jukumu la kumwambia, kuna jukumu la kumnasihi, kufuata na kutofuata, kwa sababu mashekhe ambao wako hapa hawana serikali.
Naam.
Ni kwamba ikiwa una mkono wewe ni serikali na una mkono wa serikali unaweza, au kama kuna dola ya Kiislamu ambayo inatawaliwa au inaendeshwa inapelekeshwa na khalifa, anaweza kuchukua lile jukumu mkononi mwake na kuweza kumtia adabu yule ambaye Muislamu ambaye amekengeuka na maagizo ya Uislamu, akamtia adabu moja au nyingine ili kumrudisha katika ule mstari ambao anatakiwa. Lakini hapa inakuwa ni kutoa nasaha na kuelekeza. Baada ya hapo kuendelea kutoa nasaha, ikiwa atafuata au atasimama na msimamo wake, sasa hapo inasimama hapo. Lakini ukiangalia sana masala ya ima siasa kali au radicalization haiko upande mmoja peke yake, mbali na kwamba mara nyingi vyombo vya habari vinaelekeza upande mmoja, lakini ukiangalia katika nchi nyingi utakuta radicalization inakwenda pande zote,
Ndio. Naam. Hata kwa Wakristo.
hata kwa mabudha, hata kwa mabaniani.
Naam.
Inakuwa hususa ile sehemu ambayo tunaona sisi ni wengi, basi tunaweza kuwalazimisha wengine wawe pamoja na sisi. Wakikataa, basi ni lazima tuwatie adabu, ima tuwatoe, tuwafunge, tuwaue au tufanye mateso mengine ambayo sasa yatawadhalilisha kwa kiasi ambacho kwamba ima sasa wasema usoweza kuubusu ukata, usoweza kuukata ubusu. Kwa hivyo waamue sasa, bana, mimi afadhali ni ubusu ili niondokane na madhila. Naam.
Sasa ndugu Wesaya, ningependa mchango wako kuhusu alivyosema kwamba pamoja na kwamba vyombo vya habari vinaangazia tu kwamba Waislamu ndio wana siasa kali, wanakuwa radicalized, hata Wakristo pia ametaja hilo.
Ndivyo. Na ukiangalia kwenye dini zote alivyosema mkubwa wangu ni kuwa kuna watu wenye misimamo mikali hata kwenye utamaduni tu, utamaduni unakotoka Frank, kuna wazee pale utaambiwa usipofanya anavyotaka basi hauwezi keti naye.
Huwezi kitu.
Kuna kanisani pale kuna shekhi ambaye anasema hivi ndivyo ilivyo. Kuna padri, kuna father pale ambaye wanafanya indoctrination.
Ndio.
Wakati wanakufunza dini na kukuingiza kwenye dini, wanakuzamisha kwenye dini hiyo. Unapoibuka hautaki kumwona mtu ambaye ana wazo tofauti, ana msimamo tofauti.
Ndio.
Hapo unapoendelea kuimarika na kukua kuwa mtu mzima, basi uliofunzwa ukiwa mchanga ni kwamba yule Mkatoliki hafai, yule Mwanglikana hafai, yule Mkatoliki Muislamu hafai. Wakati unapopata fursa ya wewe kuanzisha na kusimamia dini yoyote, msingi wako unapanuka na unaendelea kuwa na msimamo mkali.
Naomba ushikilie hiyo hoja kidogo, tuchukue simu kutoka kwake Emma Tarasho kutoka Emma, kama unanisikia kutoka Mandera, hujambo Emma?
Sijambo.
Karibu sana kwenye mdahalo huu na nashukuru sana umechukua fursa kupiga simu.
Asante, nimeshukuru.
Aha, karibu.
Sasa mimi naongea juu ya watoto ambao ni Waislamu hapo Mandera.
Ndio.
Katika Uislamu penye wanaendeleza maisha yao ni kama wanaiendeleza vizuri sana, ama mimi nikiangalia upande wa elimu na mambo ya Kiislamu wameichukulia maanani sana ama kwa umakini sana.
Ndio.
Juu asubuhi sana, wakiwa asubuhi watoto hata akiwa mdogo na mtu akienda akipata hiyo maneno kwenye inafaa kwenda katika Uislamu, na kila wakati hata wakitoka shuleni, hata itaweza kuwa mtoto akose shule lakini hawezi akakosa upande wa dini.
Ndio.
Sasa ndio naangalia nikisema katika huu upande hao watu Waislamu penye wamechukulia Uislamu wao na mambo ya elimu, zingine kwa elimu kuna changamoto kubwa sana.
Naam.
Juu mtoto ataamka asubuhi aende huko, akitoka shuleni saa 6 inafaa aende huko, saa 9 atakuwa huko, usiku atakuwa huko. Kwa hivyo nikiangalia mimi naona wamepea jukumu sana katika Uislamu hata kuliko elimu ambayo ni ya kawaida, ambayo ni kitu cha maana kwao katika Uislamu penye wanasema.
Aha.
Kwa hivyo nikiangalia penye wanasema hapo mjadala kuna changamoto na Uislamu. Sasa ni kwa njia yao ya kuendeleza elimu wameichukulia maanani kuliko hata hii elimu ingine ya kawaida ambayo wanasema ni katika ala wanampea nafasi ya kwanza hata kuliko elimu yao ya kawaida.
Kwa hivyo Emma, unanung'unika kwamba wamechukua nafasi nyingi sana katika masuala ya dini badala ya kusisitiza masuala ya elimu ya kawaida ma?
Kama mimi ni mwalimu huko, lakini huwezi ukawapata shuleni mara mingi. Mara nyingi wanachukua nafasi yao kubwa katika kufuata saa vizuri, lakini upande huo
Wewe ni mwalimu, kwa hivyo wanafunzi wako kila saa labda wako msikitini, wameenda katika swala, mambo kama hayo.
juu ukiona asubuhi wameenda saa 6 wakitoka wanaenda saa 9 ndio wao huko, usiku saa 3 wako huko. Hata hii ingine wanasema ara ndio muhimu kuliko hata wakati wa elimu, hata unashangaa, lakini hata ipo ni sawa.
Lakini ndicho chanzo cha hekima sasa, manake unapokuwa mtu mcha Mungu basi mambo mengine yatanyooka tu, ama namna gani?
Ndio unasema, lakini kuna unajua changamoto haiwezi ikakosa, lakini nafasi nyingi ukiangalia ambao wanapeana huko iko juu sana, ukifuatilia juu akisaliwa ni hapo, wakati yote ni hapo, hata wakati mchache tu ndio unapata akikuja.
Asante Emma, labda nimpe fursa hii. Oh, kuna Omboko kutoka Kajiado. Omboko, hujambo? Halo Omboko. Sasa mtoto analia tena hapo.
Hamna, hamna, hamna.
Omboko, hujambo?
Sijambo kaka.
Uko wapi, maeneo yapi ndugu yangu?
Nipo Kajiado bwana.
Ah, Kajiado. Karibu sana kwenye mdahalo wa Dau la Elimu.
Naam.
Ndiyo, mchango wako upi katika mada hii ya leo?
Mimi ni mwalimu wa shule ya upili huku Kajiado.
Naam.
Ile swala la elimu ama tuseme dini katika elimu, naona kwamba upande wa Waislamu wamefanya kazi kuntu sana,
Ndiyo.
hasa unapozingatia wakati unafunza wasichana wa Kiislamu, kidogo kuna ule umakini, hawana papara, wametulia maishani, na naona dini ya Kiislamu kidogo imefanya kazi nzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini changamoto ambayo kidogo naona inakuwaje wanafunzi hawa wa Kiislamu na sila hawa wa Kikristo wakishasoma, unashangaa mtu amefika chuo kikuu lakini bado ana ile itikadi kali, anafunzwa, anajiingiza katika mambo ya kusema Al-Shabaab, mambo mengine ambayo kidogo yanapotoka kwenye maadili ya dini. Je, ina maana kwamba dini haijafanya kazi yake kiwango fulani ama vipi? Hayo ndio maswali yangu ama mchango wangu.
Asante ndugu Omboko kutoka Kajiado. Basi bila shaka tuko naye hapa ustadh ambaye atachangia hilo tu, maanake kuna lile swali la Emma ambaye amezungumza kuhusu kwamba wanafunzi wanachukua muda mwingi sana kwenda msikitini nini na nini, labda hawazingatii. Sijui kama hilo ni tatizo ama.
Sioni kama ni tatizo.
Naam.
Sijui huko Mandera kwa sababu sijaenda, lakini maeneo mengi ambayo nimetembelea na hata hapa ukiangalia Nairobi, masala swala inachukua muda mfupi sana.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Swala ambayo tunaswali mara tano, unless sasa ni watoto ambao wakitoka shule, hususa wale ambao wako chini ya darasa la 3, wanakwenda mpaka saa 7.
Aha.
Sasa wakitoka pale, kwa sababu huko watakuwa wamefundishwa masomo mengine na ni muhimu waendeleze kusomeshwa dini, wanaingia tena madrasa wanasoma jioni. Wale wanaotoka saa 10 pengine klasi za juu darasa la 4 mpaka la 8, wakitoka saa 10 wanaingia madrasa wanafundishwa.
Ndio.
Lakini muda ambao unatumika kwa swala, tuseme amezungumza swala ya asubuhi, swala inachukua, ikiwa imamu ataswalisha kwa upole, inachukua dakika 15.
Ndio. Aha.
Huo wakati wa juu, kuanzia dakika 5 15 wakati wa juu.
Naam.
Kwa hivyo amekwenda wakati wa alfajiri na hii klasi bado haijaanza. Na kuamka mapema pia Waislamu wamehimizwa na ni ulimwengu mzima. Na nakumbuka kulikuwa na kisa ambacho kimetokea Burundi, ambao wasiokuwa Waislamu waliweza kuchangia spika ya msikiti kwa sababu waliona kwamba ni muhimu sana, inawaamsha asubuhi kwenda kazini. Spika ile iliharibika na watu wa pale wa kijijini walikuwa si watu waweza, wakawa hawasikii mwadhini wa asubuhi. Sasa wakauliza kuna nini? Sisi tunaamka kwenda makazini kwa sababu ya hii adhana inatuambia saa hii ni wakati wa kuamka, mzee na mama sasa waangalie shughuli nyingine.
Ndio.
Sasa wakachangia ili waweze kuamka asubuhi.
Naam.
Sasa hiyo wanakwenda bado hawajaingia shule. Shule inaanza saa 1, saa 1:30.
Ndio.
Wakitoka saa 7 ni wakati wa chakula cha saa 6. Kuna ile break ya saa moja.
Naam.
Wanakwenda kusali, saa 8 wanarudi tena shule.
Naam.
Saa 10 wakitoka wanakwenda kusali, wanakwenda katika mashughuli yao. Jioni wakati wa machweo wanakwenda tena kuswali, kisha wanaangalia, na saa hiyo shule hakuna tena.
Aha.
Lakini kama nilivyozungumzia awali, Uislamu ni mizani.
Aha.
Na katika mizani hii Muislamu, na ukiangalia historia ya Uislamu hususa baada ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataalamu wengi na wasomi wengi wa Kiislamu ambao walibobea katika masala tofauti, walikuwa wanabobea katika sharia na wanabobea katika masala mengine. Na Muislamu ndivyo anavyotakiwa awe, kwa sababu sasa hii sayansi, teknolojia inakuwa kwa kasi, na Muislamu anatakana aende sambamba na hii teknolojia.
Aha. Basi ndugu Muhammad Abdalla, ningependa tuchukue pumziko fupi tu, alafu tukirudi basi tutakuwa tunaendeleza mdahalo huu kwa kina kabisa, ili mtazamaji vile vile mchango wako ni muhimu kwa njia ya arafa 22155 na vile vile kwa nambari za simu ambazo ziko hapo katika runinga yako. Basi usitie shaka, tunaomba kwamba uchangie mdahalo huu ili tujue kwamba je, michango ya dini katika kukuza elimu hapa nchini ni vipi? Usiende mbali.